Wewe babu, unajua saa ingine wewe unafaa kupigwa wewe.
Bro, bro, ngoja.
Aizi, si kama hutaki kunisikiza. Kwani niko na mtu na niko
Nikusikize nini wewe?
Bro, bro, ngoja bro.
na kitu na yeye, niko na kitu na yeye.
Bro, ngoja kwanza. Bro, ngoja.
Sina kitu na yeye. Sina kitu na yeye.
Hai bro, umepasua simu bana. Hai, hai. Bro, cheki.
Sina kitu na yeye. Nimesema sina kitu.
Cheki bro. Eh bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida tumekuja na ile show yetu ya CoupleLoyaltyTest. Leo naenda kufanyia majamaa fulani pale, naona wanakula vitu vyao pale, wana enjoy mapenzi na nisikia kama wanapendana ama ni kudanganya. Aki tafadhali, kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, si ufinye yako kitu subscribe. Anyway, let's go.
Mhm.
Niaje bro?
Hapo sana.
Uko aje?
Poa.
Niko fiti.
Naona mnachangamka kimapenzi hapa.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
Okay, mimi najulikana kama Brighton Thee PL na nafanya show inajulikana kama CoupleLoyaltyTest.
Aha.
Ushaisikia bro?
Ah, hiyo sijaisikia.
Ushaisikia?
Aha.
Like unajulikanaje bro?
Naitwa Chris.
Unaitwa Chris.
Aha.
Na wewe unajulikanaje mwanadada?
Mimi naitwa Ann.
Nakwambia wala umeweza.
Asante.
Bro, uliangukia mali safi wala.
Ndio hiyo sasa kutoka ghetto.
Huyu mali unasema ni ya ghetto msi.
Ndio hiyo sasa.
Like nikuulize mwanadada, umetoka ghetto ama jamaa kuna vile nakuwekelea kidogo chini ya maji?
Mi wa huku, mi ghetto girl.
Kumbe ghetto inakuanga imeproduce wa madem wengine wameweza mbaya.
Ai sana.
Ndio hiyo sasa.
Like niwaulize nyinyi mna date ama nyinyi ni ma brother na sister?
Huyu mpenzi wangu bana.
Ni ukweli ama jamaa anakuwekelea chini ya maji?
Ni mpenzi wake.
Wewe ni mpenzi wake?
Eh.
Like bro, nikuulize umedate for long?
For 3 months.
For 3 months?
Aha.
Like seriously ama kuna vile unadai kunipima hapa kidogo bro?
Wewe kwani unadai aje?
Ah, sina ubaya bro. Like nikuulize, ni ukweli umedate for 3 months ama jamaa anadanganya kidogo?
Eh, ni ukweli.
3 months.
Yeah.
Like niulize sasa, kwa hii mapenzi yenu mmepitia changamoto gani kwa mapenzi?
Hiyo hiyo.
Umepitia hiyo hiyo. Nikuulize mwanadada, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Kuna sometimes kuto trustiana, kufichiana masimu, vitu kaa hizo.
Yaani challenges. Like nikuulize, nini inaletanga hiyo lack of trust?
Okay, maybe mtu akiwa na mtu nje, maybe kuna crush wako nje, so unapata hata mtu akikuja kwa hao, love inapungua kidogo. Eh.
Lakini nikuulize bro, wewe challenge yako kwa mapenzi ni gani? Au wewe uko fit, yani umetosheka tu na vile uko?
Mimi nakwambia mimi simu yangu nampatianga, lakini yake ananyima.
Anakunyimanga simu.
Eh,
Lakini nikuulize mwanadada, mbona unanyimanga bwanako simu yani?
Si yangu ni yangu, yake ni yetu.
Like simu yako ni yako personally na yake ni ya familia.
Eh, yake ni yetu. Ndio hiyo sasa.
Eh bro, si unaelewa story mazi.
na mbona yangu anatumia yake anakataa nikitumia.
Sijiliwe ndio the head of the family.
Eh, swali la.
Sasa lazima tutumie yako ni yetu, yangu ni yangu.
Lakini ningependa kuuliza hivi, kuna kitu gani hapo umeficha hutaki huyu jamaa aone?
Ah, hakuna.
Lakini si unampenda sana.
Eh.
Like uko very very loyal.
Ah, eh.
Bro, si unapendwa. Mbona ukinyimwa simu usikiange vibaya bro?
Na hapana basi, nisaidia simu yako basi.
Lakini nikuulize, nikikwambia mswap simu, umpe simu yako na yako upe yako, tupitie kwa messages, WhatsApp, Instagram, tuone kama kuna mwenye anacheza mwingine chini ya maji, yani anamcheat. Ndo tujue kama kuna cheat hapo ndani kwa mapenzi, tutajua vile tutamhandle. Unaonaje, unaweza kaa willing?
Ah, sidhani yake tuangalie tu.
Ah, wajua tukifanya hivyo yeye atakupea yako na wewe utampea yako. So tutaanza na bwanako tuangalie yake, tukipata kuna makosa tutajua vile tutamhandle.
Eh,
Tukipata na kudanganya chini ya maji, anakucheza na mtu mwingine, tuseme dem mwingine pale, tutajua vile tutamfanya. So like utampea yako na yako pea yako. Bro, simu yako iko wapi?
ndio hii hapa.
Naomba umpe yako. Acha kudelete kwanza. Unaweza kuangalia nini kwa simu na kuna kitu nataka kudelete.
Na kuna mimi niko tu sawa, si hakuna kitu ina delete.
Uko tu fiti. Acha niingie hapa katikati ndo niwaangalie vizuri. Like acha kufinya kwanza. Like bro, nataka umpe simu yako, mpe hii.
Hapana, sifinyi.
Ngoja ngoja kwanza kidogo, utaki kupeana simu yako?
Hapana, si wacha tuangalie hiyo yake, alafu yangu unajua yangu ni yangu sasa.
Hapana babe, nipe yako kwanza.
Tuangalie hii yake kwanza. Hapana, tuangalie hii yake.
Bro, songa hivyo kidogo.
Eh, tuangalie hii yake kwanza.
Lakini unajua tunafaa kufanya yani tukae yani neutral, tunaangalia yako na tuangalia jamaa wako pia.
Ndio hiyo sasa.
Hapana, tuangalie hii yake kwanza. Tusipopata makosa hata yangu nitapatiana, haina shida.
Ah, nipe yako basi, yangu ndio
Eh.
Hapana, acha tunaangalia hii yako kwanza.
nishakupa.
Si yako hapa yeye ndiye anaangalia. Tuangalie hii yako and then tukishaona hakuna makosa nitapatiana yangu pia iangaliwe.
Like mimi ningependa kurequest hivi, unampa yako kwanza, tutaanzia yako, tutaanzia na ya bwanako. Like tukiangalia hapo ndani tuone kama kuna makosa, tukipata labda kana kucheza tutajua vile tutafanya. Pia wewe tukipata kama unamcheza tutajua vile tutafanya. Like sasa shika hii nikwambie. Eh, na unakuwa umetense ama kuna vitu mbaya unafanya kwa simu yako. Bro, usifungue simu kwanza, si ndio?
Sawa sawa.
Eh. Like uko fiti kabisa. Kama unamcheat unafaa kusema tu saizi tujue. Kama unamcheat tusiendelee kuangalia ndani. Juu labda tukiangalia ndani kuna vile tunaweza pata unamcheza na italeta noma, si ni kweli? Wewe unamcheat.
Hapana.
Uko faithful.
Eh.
Like bro, hakuna kitu nafaa kuogopa hapa. Manzi amesema akucheat.
Ndio sasa.
Wewe unamcheat bro before tuangalie simu yako?
Hapana.
Wewe kila kitu uko tu sawa. Sawa, naomba tufungulie password hapa hivi yako.
Niko sawa.
Mwanadada naomba. So tuanzie messages ama WhatsApp? Nataka tuanzie gani?
Tuanze WhatsApp.
Tuanzie WhatsApp. Mbona unasema WhatsApp tusianze na messages? Ama unashuku jamaa anapenda kukaa online vibaya sana?
Anapenda kukaa online.
So like akikaa online kuna vile unasikia kuna kitu anafanya hapa mbaya.
Eh, kuna vile niko insecure. So tuanze WhatsApp.
So tuanze na WhatsApp bro.
Haina maneno.
Lakini umekaa umetulia bana. Ni kama unajiamini hakuna kitu mbaya umefanya nini?
Haina maneno.
Sawa. Songa karibu tuangalie, usiseme sisi ndo tumeweka. Tuangalie kwa messages. Ah, hapo iko sawa. Judy ni nani bro?
Judy ni rafiki yangu tu.
Ah, hebu tusome hizi messages. Hata ni please call. Hamjai text bro, ukitumia please call nafaa kupiga. Safaricom. Overdue bro.
Sijai cheat bana.
Acha tuangalie, acha kujitetea kwanza. Sasa tuingie WhatsApp. Hebu tuweke password ya WhatsApp. Tuangalie. Mike. Mike ni mwanaume. John Tez ni mwanaume. Millicent. Millicent nani bro?
Millicent tajiri wangu.
Tajiri wako. Wewe unajua Millicent ama anadanganya hapa?
Ameniandika kazi.
Ni kweli ni tajiri yake.
Oh, so unajua tajiri yake ni Millicent.
Eh.
Like tumepata simu yake kwa clean vibaya sana. Ni part gani ungependa tuangalie? Call logs ama wapi tena?
Endeni Facebook.
Facebook. Hapo kwa messages. Sawa, tuangalie Facebook. Wewe umesema jamaa anapenda kukaa online sana. Hebu tuangalie Facebook. Mimi naona hakuna kitu mbaya hapa ndani. Ama kuna text umeona ni suspicious tuiangalie?
Hakuna.
Hakuna. So naomba tuangalie yako pia. Utaki yako iangalie?
Tupe password.
Tufungulie password. Unaweza weka simu yako kwa mfuko tuangalie. Bro, yako iko fiti, weka tu kwa mfuko.
Yangu
Wewe kuja tuangalie yako, weka simu yako kwa mfuko. Tuanze na wapi bro? Tuanze na WhatsApp messages ama messages.
tuanze na messages.
Kwanza before tuendelee mbali, unajua nyinyi mademu na kwanga wajanja. Umesevaje boy wako?
Nimsave Han.
Honey. Sawa bro, umeseviwa honey. Unafaa kubambika msee.
Ndio hiyo sasa.
Unaona umependwa. Hebu tuangalie messages. Benta. Benta ni dem. Doro. Maika, Mwikali. Acha kusonga mwanadada na watu angalie sisi wote. Hapa naona kuna kitu mbaya. Hebu tuangalie kwa WhatsApp. Hani ni wewe amesave hivyo. Na umesave hubby ni nani?
Ah, huyo ni best yangu.
Best mgani na ni rafiki yangu? Mimi namjua.
Utasevaje mtu hubby? Unajua hubby ni kama husband, si ndio bro?
Hakuna
Ndio hiyo.
Like
kitu kama hiyo. Yeye nimemsave Han. Unaona?
sijakataa.
Huyu ni rafiki yangu mimi namjua, hata anakujanga kwa nyumba.
Hey, zi, ni nini sisi uongoje ni kuexplainie kwanza.
Ni explain nini sasa?
Ai, sasa nini?
Na anakujanga mpaka kwa nyumba babe.
Hautaki kunisikiza? Hautaki kunisikiza?
Si anakujanga ni rafiki yangu
Like bro, ngoja
Hautaki kunisikiza? Cheki,
tunafanya naye kazi.
ngoja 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 kwanza
nisikize kwanza ujue kenye
Si
niulize.
naongea.
anakujanga mpaka mahali tunafanya kazi.
Bro, kwanza ngoja niulize. Nikuulize mwanadada, umesema huyu mwenye umesave hubby ni best yako, si ndio?
Eh.
Wanajuana na huyu bwanako?
Eh, ni mabeste.
Mbona ukaamua kumsave hubby? Najua mi hubby hilo jina linamaanishanga husband. Si ndio bro?
Sasa hii unamaanisha aje?
Ndio inamaanisha aje ukimsave hubby?
Mimi nilimsave tu hivyo. Jina ilikuja from nowhere na nikamsave na
Aje babe.
Bro,
nikamsave.
Aje babe.
bro kwanza ngoja kidogo.
Cheki, cheki,
Aje babe.
Bro, ngoja kwanza kidogo.
nisikize, nisikize, nisikize.
Hapana, unachukuaje best yangu?
Like bro, ngoja kwanza.
Unisikize.
Unachukuaje best yangu?
Ah, sasa ndio nakwambia unisikize.
Bro, ngoja kwanza, unafaa kumwacha kwanza jieleze.
Eh?
Like nikuulize, mbona uliamua kumsave hivyo ama kuna vile unamcheza chini ya maji na huyu jamaa?
Hapana, jina ili come from nowhere na nikasave.
So ukaamua kumsave tu hubby.
Eh.
Aje sasa?
Wewe babe, unajua saa ingine wewe unafaa kupigwa wewe.
Bro, bro, ngoja.
Aizi, si kama hutaki kunisikiza, kwani niko na mtu na niko
Nikusikize nini wewe?
Bro, bro, ngoja.
na kitu na yeye, niko na kitu na yeye.
Bro, ngoja kwanza. Bro, ngoja.
Niko na kitu na yeye.
Hai bro, umepasua simu bana. Hai hai. Bro, cheki.
Niko na kitu na yeye, nimesema sina
Nini?
Cheki bro.
kitu na yeye.
Cheki.
Nini wewe babe?
Acha hivyo.
Eh?
Cheki, cheki bro, ngoja kwanza.
Eh?
Cheki bro.
Ngoja bro, Nimekwambia hivi.
Mbona unanifanya hivyo? Walai best yangu damu. Unanicheza na best yangu.
Bro, ngoja Bro, ngoja
Best yangu damu babe. Hapana, wewe unaniambia nini?
Bro, tunafaa kueleza.
Una explain ya nini? Best yangu damu.
Bro.
Aje.
Bro, ngoja.
Aje babe.
Bro, ngoja.
Aje.
Usianguke mwanadada huko ndani. Like bro, acha nikwambie bro. Hii kitu najua tunafaa kusolve kama sisi wanaume.
So unaniambia nini?
Siko baya bro, like kama demu amekosa tunafaa kumuweka tumrekebishe bana.
Best yangu damu, si angenicheza mali sijui.
Wewe already ushanivunjia simu.
Nishakuvunjia simu kwani? Simu ndo nilikununulia. Simu ndo nilikununulia.
Bro, si acha hizo bro.
Kama
Bro, acha kuleta demu hivyo vibaya.
kama hutaki hata ni
Unajua unaweza fanya hivyo na kutoke bana.
Maana kwamba utafunga ufunge mpaka kunguni uende kwenyu.
Ai, si ungenisikiza kwanza.
Nikusikize nini sasa?
Bro, Ngoja bro.
Kama unanicheza hivyo na best yangu.
Mimi sijakwambia na kucheza.
Cheki bro.
Tena wewe hiyo time yote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Si nilikuwa job.
Expend kwa Baesa, si ndio?
Kwa Baesa aje?
Job gani unatoka Unakuja
Job yangu kwani ujuangi? Kwani ujuangi mupiga job mpaka malate hours?
Bro, ngoja nikuulize. Unajua unafaa kuweka time fulani ndo uongee na mrembo wako bana. Sasa ukileta mwanamke hivyo juu mazi. Wanawake unafaa kuwalea tu mdogo mdogo bro.
Nimlea aje?
Like unajua hufai kumleta mbio hivyo. Unaweza mfanyia hivyo sasa akutoke bana, utafanyaje akikutoka?
Haina shida nitoke.
Unaona ni mali safi bana.
Haina shida nitoke aende.
So like mbona mwanadada uliamua kumfanyia hivyo? Mbona uliamua kumcheza na beshte yake?
Yeye ana time yangu, yeye ana time yangu. Si at least nitafute mtu mwenye ako na time yangu. Eh.
Like bro, unajua wanawake unafaa kuwakaribia bana. Sasa ukienda kazi every now and then atafanyaje bro?
Time yako kaa gani?
Wewe ukitoka job unaendanga wapi?
Bro.
Unakujanga unapiga shower and then unaenda Baesa.
Siwezi enda niongee na boss. Kwani utakula ni utanikula na ushibe?
Kuongea na boss, kwani mnaongeanga na boss? Mnaongeanga na boss kwa Baesa? Si unaendanga kwa babese zako ukikuja eti nataka kushower niingie job. Hiyo hivyo ndo unashindanga and then what? Mwenye ananipea time, wewe una time yangu, unashughulikanga. Do you care?
Ni bege jeng tu.
Do you care?
Eh.
Eh, sawa basi ndio hiyo. Ndio hiyo basi.
Sawa.
Ndio hiyo.
Ni sawa.
Unaweza?
Ndaweza.
Utaweza aje na umeshazoeanga kuendanga kwa Baesa?
Ndawacha kwenda Baesa basi.
Ni sawa basi, jaribu basi na mimi nita cool down. Eh.
Sawa.
Bro, acha kubishana na demu walai. Unajua ukibishana na demu inakaa awkward. Like acha tumuulize mbona aliamua kucheza, tujue vile tunafaa kutafuta solution. So ukifanya hivyo unajua Hamtasikizana obviously.
Lakini hafai kunicheza, si angeniambia.
Unajua hadi wewe ukicheza mtu huwezi mwambia obviously.
Eh, tungekaa chini tuongee.
Like mwanadada nikuulize, huyu jamaa as in akuangi poa kwa section zingine ama ni nini? Mbona shida na mchezo?
Yeye ananga time yangu akitoka job.
Ukisema time yako unamaanisha aje mwanadada?
Like kuna ile time yenye tunafaa kukaa at least as a family, maybe tuongee, maybe we have fun. Yeye ananga hiyo time. Yeye akishatoka job akuja aoge, aende kwa mabeste zake, anashinda kwa club and then akikuja nile yenye amelewa, aoge tena kesho asubuhi aende job. Time yangu hapo iko wapi? Hakuna. And then ana expect mimi nifanye nini? Mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu na sijui hata huko kwa Baesa anakuanga na wakina nani, sijui.
Like bro nikuulize, unajua tukifanya hii kitu hivi mazee hatutamaliza na very good way. Naona wewe ni mtu uko short tempered. Naona sasa umepiga demu kavunja simu. Sasa like umeleta hasara mara ya kwanza na mimi sikuwa nimekuja hapa kwa ubaya bro.
Sawa, haina shida, ndambaia ingine kaa ni simu.
Sasa kama mbaya ingine na ushamboma mazee, umemembarrass kwa kamera wallahi.
Lakini mbona anipeleka hivyo?
Lakini nikuulize mwanadada, si fanya hivi, unajua kucheza nje ya ndoa si kitu poa. Unajua unaweza fanya hivyo upate jamaa wako amekasirika, labda akudanganya amekusamea hapa, akifika pale akuue, si unaelewa? So like mi nataka tu wallahi waache kumcheza wallahi, na si kwa ubaya.
Mi sina shida kama atakuwa na time yangu, mi sina shida. Eh.
Bro, like unaweza kana time ya huyu mrembo ama utaendelea kuenda ulewe, kupati tu ma club.
Mi kulewa ni lazima. No, time takuwa napata no, lakini si vile.
Hapana, aongee sahi kama atakuwa akipata time yangu nijue tu leo leo. Ndio kama ni yule nimpe chance na kama ni wewe ikuwe ndio wewe.
Bro, unajua hapo ni kama
Aje sasa.
Ni uniambie kama utakuwa na time yangu. Nijue hata mimi nakatia kila kitu yenye niko nayo.
Bebu, unajua naweza kuzika kwenyu.
Ngoja ngoja bro, wallahi.
Aiwe.
Hii kitu tunafaa kuiongea tumalize tu in a very good way bro. Acha kukaa na roho mbaya msi. Mimi sikuja hapa kwa ubaya ama niwatenganisha wallahi. So like utafanyaje hiyo story? Like wewe unangoja achange abadilika akupende wewe peke yako ama apate time yako.
Eh, ndio hiyo jili kitu ya kwanza.
Unataka nini exactly?
Mi sijui ama uko kwa club na mtu. How comes apatangi time yangu na yeye ni mwanaume?
Mbona uliamua kumcheza wewe apart from time?
Nijileta mi na suspect ako na someone else. Eh.
Like, bro, like nikuulize, unamchezanga na mtu mwingine pale nje ama ni yeye peke yake?
Wapi? Mimi namchezanga na machupa. Eh.
Machupa hizo ndo nini bro?
Chupa tu ndo nakunywanga kwa baa, hiyo ndo kitu ni mcheza nayo. Eh.
Like unasikia tu huyu jamaa ni mapombe tu peke yake, akuchezi na mtu mwingine, anakupenda wewe peke yako. Lakini sasa ulienda to an extent that ukaamua kumcheza. Unajua si kitu poa kufanya hivyo.
Hapana, lakini sahi ya decide ama ni hiyo chupa ama ni mimi. Eh.
Bro, sasa utafanya aje? It's either uchague machupa ama mchague yeye mwenyewe. Sasa unaonaje?
Sawa, juu napenda chupa. Ndakuwa natoka nayo tunaenda tunakunywa hizo chupa na tunarudi nayo.
Eh, hapo sawa, hapo sawa, hapo na join. Eh.
Eh.
Like wewe unataka muende pamoja?
Tunaenda tunarudi, ndio hiyo sasa. At least we'll have some time together. Eh.
Like sasa hiyo ndio ilikuwa inakuumiza na huko umebonga hapo mbeleni.
Sasa tungeongea naye aje na anakujanga kama amelewa always and then akuje alale, kesho yake apige shower aende job, tutapata time ya kuongea aje na nanga time yangu.
Sasa nikuulize, mkienda kwa club pale, mmeenda pale, mnatulia, maybe mnakunywa nyinyi wote kwa pamoja, si ndio? Hiyo sasa time mna spend pamoja iko wapi? Imepatikana kweli? Si hapo ni kulewa tu na mnarudi.
Eh, tutalewa iko at least na nione wenye wanamcrushianga na macrush wake at least ni wajue.
Na mimi nione crush wako
Na ukiria
Kwani tutaenda kwa klabu yenye mimi nakunywanga ama ni yenye wewe unakunywa?
yenye mimi nakunywanga.
Sasa tunaona huko sina macrush, wewe ndio uko nao obvious. Wewe ndio customer huko.
Utakosa.
Unless nipate new catch.
Like nikuulize, sasa umeamuaje? Utaachana na huyo jamaa mwingine mwenye umesave hubby ama unaonaje?
Ni huyu acheze kaa yeye kwanza ndio nione ama naweza achilia huko kwingine ama nitaendelea na yeye.
Bro, like wewe unaonaje? Unajua unafaa kujibonga bro. Hii mali itaenda bana.
Saa hii ni mali yangu na mali safi. Mimi ndacheza kaa mimi. Bora bonde huyo mjango mwingine. Ama ende kwao na ataenda kwao akiwa kwa sanduku.
Bro, acha kuongea mambo na kuuana hapa, hiyo sipendi hivyo.
Usini threaten.
Lakini nikuulize mwanadada, nataka uamue saa hizi. Sasa unajua simu sasa hivi ishapasuka.
Na nibaie simu eh.
Bro, like unaweza mbuyia simu nyingine juu sasa hivi umemfanya amekuwa tu offline.
Ndambaia simu ingine hata inatoshana na TV yangu.
Anakuanga na TV kubwa ama ndogo?
Eh. Ni kubwa.
Bro, like utambuyia simu lini bro?
Hata leo leo.
Anaweza kubuyia leo ama ni kudanganya danganya tu.
Unless tuende na wewe. Anunue ukiwa hapo alafu nipatiwe.
Una time imeanza kuendaenda sasa, sijui tutafanyaje. Ni kama sitafika walai. Bro, utambuyia simu leo ama kutaendaje?
Leo leo.
Ama nipatie yake basi. Niende na yake.
Bro, fanya hivi, badala uende umnunulie simu nyingine mpya, wewe mpewe yako aendelee kuitumia.
Aende anunue yake.
Si ni sawa, haina shida, mna mpa.
Sawa, mpe.
Acha nitoe line.
Ifunguke.
Kana hiyo line ndakuja unipatie.
Sawa.
Line yako iko wapi? Ama imepotea?
Hata sielewi, sijui nika imepotea.
Bro, line imepotea, utamfanya replacement.
Haina shida.
Like mwanadada, najua before nimalize hii show mazi, nataka msameane hapa, nione kama nimewacha in a very good way. Si nimewapata hapa mkibonga, mkifurahia, najua sitaki nianze kuwatenganisha, si unaelewa?
Eh.
So like nataka upromise kwa huyu jamaa wako akiangalia hapa pia mimi nikiwa like umeacha kumcheza na huyu jamaa mwingine, na hiyo namba ulikuwa umesave habi, wewe ndio idelete kabisa.
Ni sawa, haina shida.
Ume promise ama bado una ni ile ya kusema?
Nimepromise jili hata nikifanya hii yote, si ati njilia nini, jili nampenda but yeye aoni.
Lakini kuuliza, utaambia jamaa mwingine umemwachana na yeye bado ama wewe utaenda umlenge tu?
Hapana, nitamwambia nimeamua ku give it a chance na mtu wangu jilie ndio napenda.
Bro, umesikia vile demu amejibonga?
Haina maneno.
So like hapa wewe umemsamea ama utamfikisha kwa nyumba uanze kumchapa bro? Na sitaki hivyo like.
Mimi nimemsamea.
Sure bro, ama nitajuaje?
Eh, bora bonde hizo form mingi.
Hiyo kitu ndio imekuboa kabisa.
Eh.
Like nitajuaje mmesameana?
Mi sina maneno.
Mimi nataka assurance, like bro, nataka assurance unihakikishie kwamba umeacha kubonda hiyo story, yani umekanyagia hiyo story imeisha tu roho safi. Msiende kupigana.
Mimi nimeikanyagia, huyu ni mtu wangu na nampenda tena sana.
Wenye watu mnapendana ni ile mnachezeana chini ya maji.
Mimi namtambua.
Eh, si tunapendana.
Lakini bro, fanya hivi. Unajua, acha ni kuadvise na nakuadvise kwa demu yako sawa? Like kama ume nini, kama upati time poa ya kuspend na manzi yako, unafaa kumwelezea babe, wenyewe imekuwa hivi na vile. Anafaa kukuelewa. Lakini ukifanya hivyo, manzi usiposhughulikia manzi lazima ataenda kutafuta rungu pale nje, si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Sasa mimi according vile nimemuona huku anachangamka bro. Na obviously wanawake wanahitaji kuhudumiwa, si unaelewa?
Naelewa.
So like mimi nataka kutoka hapa hivi niende kidogo. Walai nisisikie mmepigana, itakuwa mbaya sana.
Poa basi bro.
Kwanza umeonyesha example mbaya. Unajua sasa nikienda ku approach watu wengine pale nje wataogopa, watasema huyu jamaa anatenganisha watu, maybe kwa show yake watu wanapigana, sitaki hivyo walai bro.
Ndio hiyo sasa. Acha basi si tuingie mtaa basi.
So nataka kuharakisha na hata sijamaliza.
Ai, unadai aje basi?
Eh?
Unadai aje?
Like nitajuaje sasa hiyo kitu ita happen tena mrembo nihakikishie.
Haiwezi happen, mtu wangu.
Si tuko poa. As long as pia yeye ameitikia makosa yake.
Na vile amejamu hivyo uko sure hata kufanyia kitu mbaya.
Haisi akijaribu kuniguza si na kwetu.
Bro, usitake manzi aende na akikutoka walai vile ameweza utakuwa umesuffer vibaya sana. So cheza kaa Sawa, shukran for your time.
Ndio hiyo kabisa.
Lakini bro, make sure umembuyia simu.
Sawa, haina maneno.
Sasa si tutapatana.
Simu atapata.
Walai msiende kupigana.
Poa.
Sawa, shukran.
Sawa, siache si tuende zetu.
Ah.